Mbona kama vile umeona Mutale hayupo hapo, kanasema he, yule nani hayupo Mzambia. Kwani kukosekana kwa Mutale kuna athari kwa Simba?
Kwa kukosekana kwake hakuna athari kwa sababu eneo ambalo anacheza wapo wachezaji wengi ambao wamekuwa wamecheza kwa nafasi yake, na kwenye hii michezo hivi karibuni tangu akiwa injured hajapata nafasi kubwa sana ya kucheza. Na kinachonikera sana kwa
Mutale.
Mutale ni namna ambavyo huwa anacheza akiwa uwanjani. Ni aina ya wachezaji ambayo kuna kauli nyingi, kauli ambayo huwa watu wanaitumia ni mchezaji machachari na sio hatari. Kwa sababu gani? Anakaa muda mrefu sana na mpira mguuni. Ana uwezo mzuri sana wa kudribble mpira, kukaa na mpira, kupunguza watu, lakini tunazungumza kwamba unaweza ukafanya vitu vingi uwanjani, alafu end product yako ikawa very poor, hakuna kitu ulichokifanya. Yaani mtu ambaye anaweza akafanya kazi ndogo alafu end product yake ikawa kubwa, huyu tunasema amefanya kitu kikubwa zaidi ya wewe ambaye umefanya kazi kubwa alafu end product yako ikawa ni ndogo. Unaweza ukafanya vitu, ukatoa na mpira kutoka kwenye kiungo, ukaingia kwenye boksi la mpinzani, ukapunguza watu, ukabaki wewe pamoja na golikipa, golikipa akachukua mpira ananyanyua, watu wanawapiga counter, wanakwenda kufunga.
Ukatia mbwembwe nini?
Wewe umefanya upuuzi tu ukiwa uwanjani. Lakini mwenzio anaweza akafanya vitu vichache, akapunguza wa kwanza, akapiga pasi ya kuua, kuvunja mstari wa ulinzi, inamkuta mtu mwishoni, anamalizia goli. Pasi moja tu imekuja kuwa na madhara. Kile ambacho anakifanya wachezaji kama kina, sasa tulikuwa ni mfano mkubwa, nimetumia bunduki kuua sisimizi, anachokifanya Toni Kroos.
Sasa si urudi hapa nyumbani, kwani hamna anayefanya hicho kitu?
Inawezekana wapo kama kina Chama wanafanya vitu kama hivyo, anavunja pasi moja.
Ahoa hafanyi hicho.
Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao watu walikuwa wanamzungumza kwamba kwa nini Ahoua hana vitu vingi sana uwanjani, lakini muangalie ana pasi nyingi sasa hivi kwenye ligi, ana goli nyingi kwenye ligi. Ni kwa sababu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vitu vichache, hakai sana na mpira akiwa uwanjani, lakini akikaa na mpira ana athari kubwa kuliko hata Joshua Mutale ambaye anaweza kukaa na mpira muda mrefu.
Vya muhimu.
Kuna siku moja nilikuwa nazungumza kwamba ukiwa kwenye mpira inabidi ukalkulate wewe kama mchezaji unatakiwa kukaa na mpira muda gani, kwa sababu ukiwa uwanjani kuna muda ambao mchezaji mmoja mmoja anatakiwa kuwa na mpira dakika 3.5 mpaka dakika 4. Mchezaji unatakiwa ucheze dakika 3.5 mpaka dakika 4. Sasa unapokaa na mpira muda mrefu alafu matumizi yako ya mpira ulionao yanakuwa ni mabovu, hakuna kitu ambacho mwalimu anaweza akaendelea kukutumia wewe ukiwa uwanjani. Na ndio maana nimesema kwamba Joshua Mutale kukosekana kwake akiwa uwanjani kwenye mchezo unaokuja Simba anakwenda kucheza ugenini, bado sioni athari.
Mwa silaha ambayo inatumiwa na CS Constantine ni kushambulia kwa kustukiza. Hivi Chisano, Simba inapokutana na timu ambayo inamruhusu Simba acheze, arelax, alafu wao wanapiga kwa kustukiza, ni kwa kiasi gani huwa inakuwa tabu kwao? Counter zile zinapopigwa, watu wanapita pembeni au mashambulizi wanakuacha umerelax, alafu mtu anakuja kwa spidi anaingia.
Unajua kushambulia kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza kwa maana ya counter attacks, kuna faida na hasara. Hakuna kitu kisichokuwa na faida na hasara. Ukiangalia mashambulizi yanayotengenezwa kupitia transition, unamshtukiza mtu kwa uharaka. Shambulizi la kushtukiza linakutaka mara nyingi umwachie mwenzako acheze mpira, wewe ukubali kuwa second team. Ukiwa second team, maana yake utamwacha mwenzako adominate mchezo kwa kuwa ana possess muda mrefu, halafu wewe unachagua mashambulizi yako ya kushtukiza unayafanyaje?
Kwa Simba huwa inawapa tabu ikikutana na timu ambayo inaachia afu wenyewe wanastukiza.
No, haiwapi tabu. Na nitakukumbusha hata goli Simba walifunga kupitia counter attack msimu huu kwenye kombe la shirikisho. Simba wamefunga wale timu ya Libya ile ilikuja hapa ikapigwa Al Ahli Tripoli. Goli la Edwin Balua, goli la tatu ilikuwa ni counter attack. Wamekwenda Simba wamejikuta wao wako watatu. Hapa kuna Edwin Balua, kulia yuko Kijiri, kushoto yuko Jean Charles Ahoua. Wako na beki mmoja na goalkeeper, watatu kwa wawili. Pale kwenye ile counter Edwin Balua alikuwa na option ya kutoa pasi, lakini aliamua akapiga mwenyewe fimbo ikaingia. Kwa hiyo mashambulizi ya kushtukiza kwa Simba anaweza kuwalipa, na mimi nafikiri njia kubwa ambayo anaweza akaitumia kwenye hicho ni hiyo.
Msingi wa swali langu, Simba akikutana na mpinzani ambaye tekniki yake, mbinu yake ya kushambulia ni kwa mtindo wa kustukiza, huwa inawapa tabu? Jibu fupi kwanza, afu tuende kwa Azania, afu tukirudi nitakao nipe jibu kwa urefu.
Lazima ikupe tabu, lakini sasa kwenye mechi kama hii tunaenda kuangalia, yeye ndo Simba atakuwa anacheza hivyo, so yule ni mwenyeji, hawezi kukubali kwa second team nyumbani kwake.
Karibu Azania Bank na uwekeze kwa tija na faida.
Na Simba ya ligi kuu.
Yani always team unapokutana na timu ambayo kwenye hayo mashindano imeazoea, Au unakutana na bingwa ambaye ni mara nyingi kwenye hayo mashindano, mara nyingi sana akiwa anacheza kwenye mashindano hayo kuna namna yake huwa anaicheza. Yaani mfano hata tukiwekea hata mfano hai tu, ukienda kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, ukikutana na Real Madrid kwenye ligi ya mabingwa, hata akiwa unga kwenye ligi kuu, lakini ukikutana naye kule kuna namna fulani anabadilika 100% kabisa. Njoo uje utazame hii ligi ya mabingwa ambayo tunaizungumza, nenda kamtazame Ahly. Anaweza asiwe bora kwenye ligi yake ya nyumbani Misri, lakini ukija kwenye ligi ya mabingwa kuna namna tofauti kabisa anayoicheza. The same to Simba, na yeye amekuwa hivyo, kuna experience fulani ambayo amekutana nayo kwenye ligi ya mabingwa. Akiwa anacheza kule kuna namna yake ambayo anacheza, anajua kabisa nikifika kwenye hizi hatua natakiwa nicheze hivi na hivi, nitamaliza hapa na nitashikia hapa. Na anajua kabisa kwamba ninapocheza hapa, nikitoka kwenye huu mchezo au ninapokutana na timu aina hii ambayo yupo ina kariba hii, mimi nikicheza hivi na uwezo wa kwenda kucheza hivi na nikapata matokeo. Na ndio maana wakiwa anacheza kwenye ligi na kwenda kucheza kwenye ligi ya mabingwa au kwenye Confederation, anacheza kitofauti kwa sababu kuna experience tofauti ambayo amekutana nayo kule, na anajua naweza kucheza hivi na nikaenda hivi. Na ndio maana tunazungumza experience. Experience ni kwamba una kitu ambacho umekifanya mara nyingi, unajua kabisa nikifanya hivi naweza kufanya hivi, impact yake ipo hivi, napita hivi, naenda kutokea hapa. Na ndio maana tunakuja kuizungumza Simba ambayo ikienda kucheza kwenye ligi ya mabingwa kuna aina tofauti ambayo anacheza. Juzi Fadlu alizungumza kwamba ana wachezaji wengi wageni kwenye ligi ya mabingwa na ni wageni kwenye mpira wa Afrika.
Kwenye michuano ya CAF, yani ya kimataifa, kwa sababu wao kombe la shirikisho.
Yes, ehe. Lakini ukienda kuwatazama namna ambavyo walicheza kana kwamba wameshacheza kwa muda mrefu. Mzamiru Yassin pia jana alikuja akazungumza akasema kwamba wakati wanakuja wachezaji wageni walizungumza nao na wakaambia kabisa kwamba bwana, sisi Simba tuna utamaduni huu na huu, kwenye ligi ya mabingwa tunacheza hivi na hivi. Na ndio maana akasema kulikuwa na urahisi wa wao kucheza nao akina Barua, wakaenda kupata matokeo kwenye michezo migumu ambayo ilikuwa inaonekana ni kama Simba inacheza kwenye ligi ya kawaida. Nakumbuka pia kuna siku moja Jude wakati anakwenda kucheza, I think ilikuwa ni finali ile sana, kwenye ilikuwa ni ligi ya mabingwa ile finali, hadi wakina wapo na wenzie wanapiga story.
Unamaanisha Bellingham.
Wakati wenzie wapo wanapiga story nje wanaongea kujiandaa na mchezo wa kesho, yeye alikuwa chumbani anafikiria kwamba hiyo finali kesho tunaenda kuchezaje. Nasikia Modric akaja kumuita anamwambia bwana, njoo uje uenjoy na wenzio, yani hii finali twende wewe ukacheze, yani twende uka experience, usifikirie wala usifanye nini, twende uka experience uone wenzio kwenye hizi finali huwa tunachezaje, kwenye mechi kama hizi kubwa huwa tunachezaje na tunazimalizaje. Kwa hiyo kwenye hiyo swala experience pia ni kitu ambacho huwa kinasaidia sana kwenye hayo mashindano, na ndio maana ukimuona Simba anakuwa wa tofauti kabisa anapocheza kwenye ligi ya mabingwa, ni kwa sababu ya experience ambayo amekutana nayo na ubora ambao amekuwa anauonyesha. Kwa hiyo anajua anapita wapi, anatokea wapi na anafanikiwaje kwenye michuano kama hiyo ya Confederation ama ligi ya mabingwa ambayo amekuwa bora sana.
Chisano. Simba ya ligi ya mabingwa huwa ina display vipi? Yaani ukiangalia ila Simba ya kimataifa, tunaposema Simba ya kimataifa huwa ina utofauti. Display yake mara nyingi huwa inaonekana vipi?
Kuna mwalimu mmoja alinifundisha, aliniambia kuna level fulani ya maisha ukifika unatakiwa kuigharamia. Yaani kuna status ya maisha ukishaifikia unatakiwa uigharamie. Hadhi fulani lazima uigharamie. Ndicho ambacho kinatokea kwa Simba. Kwa status yao kwenye michuano ya kimataifa walipofika ni lazima waigharamie hiyo hadhi walioiweka. Na ndio maana Simba kila wakiingia kwenye michuano ya kimataifa unawaona wanavyocheza, wanacheza wakionyesha wana njaa ya kutaka kufanya kitu. Ni kwa sababu kwenye michuano ya kimataifa walishatengeneza picha fulani kama wawakilishi wa kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ukiangalia Simba kwenye michuano ya kimataifa, iwe kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa, kwenye miaka ya hivi karibuni, miaka 5-6 hii, Simba wamecheza robo fainali. Ukiangalia jambo kuu ambalo limewafanya Simba wacheze robo fainali ni kwa sababu timu yao ilikuwa inaonekana iliko serious na michuano ya kimataifa. Mimi nitakwambia, unaweza ukaamini hili kupitia mifano ifuatayo. Kwenye hichi kipindi cha miaka 3 ambacho Yanga amechukua ubingwa wa ligi kuu, hiyo haijamzuia Simba kucheza hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa. Licha ya kwamba huku nyumbani ubingwa amepoteza wa ligi. Simba akacheza robo fainali, akatolewa na Wydad kwenye mikwaju ya penalty, Simba wakiwa na Robertinho. Lakini haijaishia hapo tu. Msimu uliopita Simba ukiangalia alivyotolewa na Al Ahly Unaweza ukapata picha nyingine ambayo inakupa uhalisia wa hilo jambo, kwamba licha ya kwamba Simba kwenye hii misimu anapoteza ubingwa wa ligi wa nyumbani, lakini Simba kimataifa still alikuwa anakwenda all the way mpaka kwenye quarter finals. Kwa hiyo ingekuwa Simba hawajaamua kuyagharamia maisha, wasingekuwa hapo walipo. Kwa hiyo na hichi ndicho ambacho kinawafanya Simba wanaendelea kuwa na timu ambayo inaonekana inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ni kwa sababu huko wameshajiwekea deni la kulilipa kutokana na hadhi walioiweka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi Simba leo hii nikisikia kocha wanamwambia bwana tunataka tucheze nusu fainali, siwashangai. Ni kwa sababu hadhi walioiweka kwenye michuano ya kimataifa ndiyo inayowafanya sasa hivi wafanye jitihada zote hizi kuendelea kutafuta njia ya kufanya vizuri. Lakini so far ni timu ambayo inastahili kuwa kama mfano kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ni timu ambayo imeenda kutengeneza utawala kwa maana ya kuacha alama. Ukiangalia namna ambavyo hadhi ya kuitaka michuano ya kimataifa kwao ilivyo, na wao wanahangaika kila msimu kutafuta wachezaji wazuri ili waende kupiga hatua zaidi, inakupa picha kwamba hii ni timu ambayo kwenye michuano ya kimataifa kuna hadhi wamefikia, na sasa inawatia gharama, wanatakiwa waigharamie ili waweze kufanya vizuri, waendane na hiyo hadhi. Na ndio maana mimi sikushangaa hii misimu yote Simba anapoteza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, kapoteza ubingwa wa kombe la FA, lakini inapokuja swala la michuano ya kimataifa robo finali anacheza.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Simba amefanikiwa kuilinda hadhi yake kimataifa.
Exactly, na ndio maana anashindwa kutoka hatua ya makundi. Simba atoki. Anachokifanya yeye, anafanya anachofanya, ikishindikana yeye kucheza nusu finali, basi angalau acheze robo finali, ana maintain class. Kwa hiyo ikitokea Simba ameshindwa kufika robo finali, Simba itakuwa imefeli, lakini as long as ana maintain hapo, angalau japokuwa inaleta makelele, lakini angalau unaweza ukawaelewa.
Kiukweli Usami, Simba kwa Simba ya msimu huu kwenye michuano wanaoshiriki ya kombe ya shirikisho barani Afrika, wasipofika nusu fainali, sio fainali, nusu tu fainali, itakuwa wamefeli sana. Itakuwa wamefeli kwa sababu wao walishatengeneza class, na class walioitengeneza kimataifa ni ligi ya mabingwa ambayo ni mikubwa na wanakutana na timu ngumu kuliko wanazokutana nazo kwenye kombe la shirikisho. Lakini pili, tayari Simba hata kwenye ukiangalia hata kwenye wakiwa wanapanga yale zile wanaita pot zile, yeye lazima tayari ameshawekwa kwenye poti ambayo ya timu ambazo zina uwezo kulinganisha na timu nyingine. Nje ya hapo, klabu ya Simba uwekezaji ambao wameufanya kwa msimu huu, kuna namna wameanza kujipata tofauti na hata msimu uliomalizika. Kwa hiyo kushindwa kufika nusu fainali msimu huu kwao ni failure, kwa sababu kombe wanaoshiriki hata alama wanazozipata ni tofauti na ambazo Yanga anazipata hata kama akiishia makundi.
Hata pia nani legacy ambayo ameiacha, nafasi ambayo Young Africans aliishia,
Kufika fainali kombe la shirikisho.
bado pia kutakuwa kuna mhukumu Simba, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo pia lazima na wewe uvitizame, yani kwamba
Ukitoka utakwambia si ndio ile ile ambayo nyinyi mlishindwa
mwenzio si tulifika sehemu fulani, wewe kwa nini wewe umeishia hapo? Japokuwa Simba anaweza akawa na excuse, na bahati mbaya kwa Tanzania excuse ya Simba kuja kuzungumza ukasema kwamba labda kikosi hiki cha Simba ambacho tunakizungumza, kwa sababu ukweli ni kwamba kikosi cha Simba ambacho tunakizungumza ni kipya asilimia kubwa. Wana wachezaji kama 17 ambao wamewaingiza kwenye kikosi chao cha kwanza, ukija kumjumlisha na Mpanzu, wachezaji asilimia kubwa ambao wanaanza sasa hivi kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita hawakuwepo. Sasa hivi ukianza kwenye backline unamtaja wachezaji watatu ambao walikuwepo msimu uliopita, Zimbwe, Che na Kapombe.
na Pombe
Ukija kwenye eneo la kiungo, mchezaji ambao walau anaanza kwenye msimu uliopita, kwa maana kwenye eneo la ulinzi, walau Ngoma anaanza wa kupata kila mechi.
ambaye pia hana uhakika wa kuanza kila mechi.
Njoo kwenye eneo la ubunifu pale kwenye mstari wa katikati, hakuna mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwepo. Kwa maana pale ukija kuangalia kuna Jean Charles Ahoua ambaye kidogo anapia nje ndani, Barua ambaye anakuja na kutoka, lakini ambao wengine waliosalia kina Okejepha hawa wote wameingia sasa hivi, wote wamekuja sasa hivi, wakina Wesu wa Wesu wamekuja sasa hivi, ambao ndio wapata nafasi ya kucheza muda mwingi. Eneo la umaliziaji kule ukija kuachana na Mawinga ambaye labda Kibu yupo, eneo la umaliziaji hakuna mtu ambaye msimu uliopita alikuwepo, kwa maana ya Ateba, Hawa na Miawa tena.
Wa. Namaanisha wa.
Yes, hakuwepo msimu uliopita, lakini pia hata bwana mdogo ambaye hajasafiri na timu na yeye pia hakuwepo kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo ukija kuangalia kiuhalisia, yes, Kiuhalisia ukija kusema tukirudi kwenye sayansi ya mpira, kikosi cha Simba mwaka huu sio muda ambao mashabiki wa Simba walikuwa wanahitaji kuidai mafanikio klabu ya Simba.
Unamzungumzia Mashaka Mashaka.
Kiuhalisia kwenye football ya sayansi ya mpira haikuwa na ulazima wa mashabiki wa Simba kuidai Simba mafanikio kwenye huu msimu. Ulikuwa ni msimu wa Simba kuitengeneza timu ambayo inaweza ikawa ni ya muda mrefu, kwa sababu hata ukiangalia malengo yao ni ya kutengeneza Simba ambayo inaweza ikaja kutawala kwa zaidi ya miaka 5. Kwa nini? Umri wa wachezaji ambao wameuchukua, wachezaji walioingiza kwenye kikosi chao, na ukiangalia wachezaji wengi hawana muda mrefu kwenye mpira wao. Akina Dibra hawa tunaozungumzia, akina Chazawa, akina Wesu, akina Barua, asilimia kubwa ndio mara ya kwanza wanaanza kutengeneza profile za timu yao, karia zao wanazitengeneza sasa hivi. Lakini sasa tunakuja kuizungumza Simba gani? Tunaizungumza Simba ambayo tumeshaitaja kwenye kwamba ni timu kubwa. Timu kubwa siku zote hatuhitaji timu kubwa itumie muda mrefu kujitengeneza ili ianze kutafuta mafanikio. Timu kubwa tunahitaji ibuke leo, kesho ije na matokeo, na ndio maana timu kubwa wakati wote wanasajili wachezaji wakubwa ambao tayari wameshakuwa matured, wana uwezo wa kufundishika muda mfupi na akaja kudeliver kile ambacho timu ilikuwa inakihitaji. Na ndio maana tunaitem Simba kama timu kubwa na tunaidai mafanikio, ni kwa sababu tayari imeshavuka kwenye umri wa kutafuta wachezaji ambao wao watawatengeneza. Simba imekuwa kwenye umri wa kutafuta wachezaji waliotengenezwa wao wafike kwenye kikosi cha Simba watuletee mafanikio pap hapo hapo, yani kama fluku vile, mtu aibuke na mafanikio. Kama ukishindwa kudeliver msimu unaokuja unaondoka, anakuja mwingine ambaye ana uwezo wa kudeliver muda huo huo.
Ndo kilichomkuta Peter Banda.
Yes,
Watu wakasema sio academy ile.
na ndio maana nakuja kusemaje, sasa hivi Simba atadaiwa mafanikio sio kwa sababu kikosi chake ndio kwanza kinatengenezwa au nini, ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba.